President Ruto ameambia jana akiwa Roysambu kwa kanisa, ameambia Wakenya wavumilie, SHA itakuja fanya kazi, kwa sababu unajua SHA, unajua serikali inafaa igaramie matibabu ama igaramie sekta ya afya katika viwango vitatu: primary health care na SHA na ile ambayo tunaita chronic diseases ambazo serikali inafaa ifund direct. Sasa hizo vitu zote zimesimama na President Ruto anaambia watu kwamba wavumilie, SHA itakuja fanya kazi. Mimi nataka kuambia President Ruto hawa Kenya hawana shida. President Ruto aite ugonjwa wa kansa, afanye mkutano na ugonjwa wa kansa, afanye mkutano na ugonjwa wa diabetes, afanye mkutano na ugonjwa wa hypertension, afanye mkutano na ugonjwa wa typhoid. Aambie hizi magonjwa zivumilie, zingoje kwanza, ziwache kusumbua Wakenya mpaka wakati SHA itaanza kufanya kazi. Kwa sababu ukiambiwa ngoje kwanza uvumilie SHA mpaka siku itafanya kazi, ugonjwa itangoja, ugonjwa itavumilia? So president awache kuambia Wakenya, aongee na magonjwa, aambie magonjwa tulieni mpaka wakati SHA itaanza kufanya kazi, ndio kensa muanze kufanya kazi, kwa sababu sekta ya afya saa hizi imesimama. President mwenyewe amekubali jana kwamba SHA haifanyi kazi, iko na changamoto. President mwenyewe, CS wa health hawezi eleza SHA ni nini, hajui. Wabunge hawajui. Nani anajua hii kitu inaitwa SHA? Nobody knows. So Wakenya hawezi kuvumilia, ugonjwa haiwezi ngoja. Na rais niliona jana akitoa milioni 20. Ni jambo la kusikitisha kwamba katika hii nchi watu wako na shida, mahospitali ziko na shida, watoto Baringo wanakaa chini ya miti, na president wetu anazunguka na pesa kwa magunia akitafuta mahali atapeleka. Akapeleka milioni 20 kwa kanisa Roysambu. Nataka kuambia Reverend Edward Mwai, kama wewe ni mtumishi wa Mungu wa ukweli, chukua hiyo pesa upeane kwa shule moja Baringo, wajenge classrooms. Kama yeye huyo bishop, kama yeye anatumia Mungu wa ukweli, anaabudu Mungu wa ukweli, Bishop Edward Mwai or whatever, Reverend Mwai, chukua hiyo pesa, donate to a children's home or take to Baringo where children are learning under trees. Hata staff room ni chini ya miti. Peleka hiyo pesa huko kama wewe unatumikia Mungu wa ukweli. Na kama wewe unaomba Mungu wa Ruto, kula hiyo pesa, kwa sababu kuna Mungu wawili hapa, kuna Mungu wa Ruto na Mungu wa ukweli. Sisi tunaomba Mungu wa ukweli, hatuombi Mungu wa Ruto, kwa sababu Mungu wa Ruto ni Mungu wa abduction. Mungu wa Ruto ni Mungu wa mauaji, ni Mungu wa uongo. Hata Ruto akija hapa saa hizi utasikia akisema hapa, hakosi kitu ya kusema. Hii barabara ya Muindi Mbingu Street iende ishike Kenyatta Avenue, irudi hivi mpaka Moi Avenue, ipige kona, ichukue Racecourse Road, iende ichukue Jogoo Road, iende ichukue Mombasa Road, ifike pale. Tumetenga pesa na tutatengeneza ili wananchi wa Jeevanjee wakae kama wananchi wengine. Huyo ndio Mungu wake. Sisi hatuombi huyo, sisi tunaomba Mungu wa ukweli. Kwa hivyo mimi namaliza kusema hivi, kwa sababu mlisema ni dakika tatu tatu. Namaliza kwa kusema kwamba hata huyu Ruto mwenyewe amesema watu wanamuongelea, akina Gachagua wanamuongelea, wanakaa wanamuongelea. Anashangaa kwa nini wanamuongelea. He is wondering why they are talking about him. Ni kama shetani ashangae kwa nini kwa kanisa watu wanasema shetani ashindwe.
Si ndio? Ni kama shetani ashangae ni kwa nini lazima every prayer in church must mention the devil. A prayer that does not mention the devil is an incomplete prayer. Is an incomplete prayer. Watu wako na mpango. Huwezi kuwa unapinga Ruto na huna mpango. The easiest president to defeat in this country is Dr. William Samoei Ruto. Life support machine yake ni Raila Amolo Odinga. Ukiswitch off hiyo machine, Ruto ameenda. Raila is Ruto's life support machine. Mnasikia? Na mimi namaliza kwa kusema hivi. Namaliza kwa kusema kwamba huwezi kuwa unapinga Ruto alafu ukose mpango unless you are a fool. Kwa sababu kama president ni Ruto na zile vitu anafanya zote, any person opposing him must have a plan. Hata kama wewe ni kome utakuwa na mpango against Ruto. Na vile mpango ile iko very urgent than any other plan is to remove Ruto from the presidency. That is the most urgent plan. Mpango ingine ya pili ni kurudisha Linda Mama, kutoa Linda Ng'ombe. Mpango ya tatu ni kumaliza abduction. Watu hawezi kosa plan, hawezi kosa. Mimi namalizia hapo. Mungu awabariki na nasema Ruto must go.
Thank you, Chair. Between 2010 na 2013 kuna clause ilikuwa inapitisha vitu zitafanyika za kikatiba na zilikuwa na time frame. Time frame ya kwanza yenye tunataka tuangalie sana ni ya between 8 and 12 years, ni nini ilikuwa inafaa ifanyike, of which ilikuwa ni boundaries. Boundaries ilikuwa inafaa by 2024 tukuwa tumeshafanya boundary review. Kama ni ward kama hii imeshafanyiwa boundary review, inajulikana per ward isikuwe na watu zaidi ya 26,000. Hapa CBD peke yake, hii ward ya Kwenya iko na over 56,000 registered voters. Kuna constituency kama Juja peke yake, constituency moja iko na kaunti kama nne za Kilifi, hizo constituency Wajir zimeshikanishwa nne, constituency moja iko na population registered voter wanatoshana vile. Sasa tuko nafaa tuanze kusukuma juu tuko kwa 2025. Ni unconstitutional, hata serikali ya Ruto iko kwa kiti illegally. Ni kama ile ya Maraga wakati aliandika kuhusu gender rule, alisema president dissolve government maana mko unconstitutional. Sasa tuko kwa hiyo crisis, tuko unconstitutional until IEBC itengenezwe. The idea ya bunge la mwananchi, tusiwache hao watu watupigishe siasa, wanatupigisha siasa tunasahau zile vitu the most important. Ya kwanza, kabla tujaenda boundary review, sheria yenye inafaa kutengenezwa ni ya public participation. Juu wanasiasa watafanya kama ile wakati wa Ligale, wakati wa boundary ilikuwa inatengenezwa. Mwanasiasa anasema ipitie hapa, wananchi wanataka ipitie hapa, ingine inaganisha soko, ingine inagawanisha shule, ingine imegawanisha constituency mbili town moja zimegawanishwa. Sasa headquarter inaleta shida. Sasa sisi kama bunge la mwananchi, nafikiria ajenda yetu ya kwanza yenye tungeambia wanasiasa, president na baba, ni waketi chini watafute mswada ya haraka yenye itaingizwa kwa parliament, boundary review na Public Participation Act itengenezwe. Kwa hivyo hiyo ndio mlikuwa msimamo. Ya pili, nimesikia mtu, nataka kufanya clarification hapa. Sisi ni bunge la mwananchi. Kuna mtu hapa ameongea kuhusu donation ya president jana kwa kanisa. Ni nzuri sana alifanya hivyo, lakini in the real sense constitutionally iko na changamoto, na president ameswear na sword atachunga katiba ya Kenya, hata koma hata full stop hawezi badilisha. Kwa hivyo tunafaa tumweke on toast, tumwambie ndio, patiana hiyo pesa kisiri, fanya hizo vitu kisiri, lakini isikuje in the limelight ati hizi donations zina harambee zinaanza kurudi. Haitakikani hivyo, hiyo ni wrong. Juu itaanza kufungua nafasi za opportunities za corruption. Wahindi watakuwa wanapanga laini State House, wanatoa pesa. Sio ndio ilituma tutoe hiyo maneno ya harambee? Kila wakati Sunday Nakuru ulikuwa unaona President Moi watu wanapanga laini, wanaenda State House, wanaenda kuacha pesa pale. Sasa maisha inakuwa ngumu juu kila mtu anapora, anaenda kutoa pesa State House juu ya harambee. Kwa hivyo tungesema ni hivi, hiyo process iko na shida na president aombe msamaha kwa wananchi wa Kenya, aseme hiyo sio route ambayo tunafaa kufuatilia. Ya mwisho ambayo mimi ningesema, sisi wananchi wa Kenya, kitu yenye inatusumbua saa hii ni unemployment rate. Tuko na 65% unemployed. Na najua nyinyi wote wenye tuko hapa, majority tuko na watu wetu huko nje ambao hawana nafasi ya kazi. Next kitu yenye tungekuwa tunafanya ni kutafuta nafasi ya kazi. Tukuja hapa tujifundishe kuhusu ku trademark, kuhusu kupatent ideas na kuhusu kuconvert knowledge into money. Hiyo tu ndio kitu yenye inaweza tusaidia. Asanteni.
Haya, ni sawa.